Kunako taarifa ya kuhusiana na kupatwa kwa jua siku ya Jumatatu ya tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka 2024, tumeweza kuwatafuta baadhi ya viongozi wa dini ya Kiislamu nchini, hususan katika jiji letu la Tanga nchini Tanzania, kuweza hasa kuzungumzia hali hiyo pale ambapo itakapoweza kutokea, nini watu wanatakikana wafanye. Langu mejina naitwa Nasir bin Nasir. Hebu tuwasikilize kwa kile ambacho tumeweza kuzungumza nao.
Naam, Sheikh Ali Luchu, assalamu alaikum.
Wasalamu Sheikh, habari zako Sheikh?
Alhamdulillah, habari ya kwako?
Kwangu salama ndugu yangu, alhamdulillah, shukuru.
Naam, tunataka kwa ufupi tuweze kuzungumzia kuhusiana na taarifa zinazohusu hasa kupatwa kwa jua ndani ya masiku haya ambayo tuko nayo.
Ehe,
Wanasema wasemaji kuanzia tarehe 8 mwezi huu wa 4 2024. Sasa tukaona kama shehe wetu tarehe 8 mwezi wa 4 2024, lakini tukaona vyema zaidi kama shehe wetu wa mkoa unalizungumziaje na nini kinatakikana kufanyika kama endapo ikitokea Waislamu wanatakikana wafanyeje kwa wakati huo?
kuanzia tarehe Taratibu za kufanya kwa Waislamu zipo na kila aliye kiongozi wa dini kama hivyo wewe na mimi anajua kwamba mwezi unapopata tunafanya nini. Hilo sio jambo geni kwamba labda litatoka kwenye fikra za Sheikh Luchu, ndugu yangu. Kwa hiyo taratibu za mwezi ukipatwa, taratibu za jua likipatwa, taratibu zipo ambazo tumewekewa na masheikh kwenye vitabu.
Okay, labda hakuna ibada labda maalum ya kufanya ama ni
Ndio naozungumzia kwamba iko ibada maalumu mwezi ukipatwa au jua likipatwa watu wanafanya.
sawa. Nasaha zako zaidi,
Naam.
nasaha zako zaidi.
Na saa zangu ni kwamba tufuate vitabu vinavyotueleza, tusiende katika mawazo mengine. Mawazo ya kufanya ni kufuata vitabu vyetu vinavyoeleza kwamba khusufi na kusufi, swala mbili zimewekewa, khusufi na kusufi, mwezi na jua. Kwa hiyo shekhe, wala hilo halina haja tena kwamba rai nyingine, bali insha Allah taala kama utapatwa mwezi tufanye vile ambavyo kwamba tumeelekezwa na mashehe zetu na katika vitabu.
Naam, nikushukuru sana Sheikh Ali Luchu, Allah akulipe kila la kheri,
Asante baba, asante. Na mimi namtakia kila la kheri.
na huko uliko Mwenyezi Mungu akutangulie mazuri biidhnillahi alkarim.
Amin. Pamoja nawe shekhe, endelee kushauriana katika mambo kama haya
Na mtazamaji, kama ambavyo nilikuarifu awali, tutaweza kuwatafuta baadhi ya mashehe mbalimbali kuweza kuzungumza nao kuhusiana na swala zima hili ambalo hivi punde pengine likitokea nini Waislamu wanatakikana kufanya. Hivi punde nilikuwa najaribu kuzungumza na Sheikh Ali Luchu ambaye ni shehe wetu wa mkoa.
inshallah.
Naam, kwenye laini ya assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Salim Abdurrahim Barahiani, hali yako?
Kheri, tutashukuru.
Saumu inakwendaje?
Alhamdulillah.
Pole sana na majukumu kiongozi.
Kwanza kuzingatia alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Kwa kawaida jua likipatwa au mwezi ukipatwa, kuna watu wanaona lile tukio katika sehemu fulani ya ulimwengu na kuna watu hawaoni.
Ndio.
Sasa wale wanaoona wamesuniwa kuswali swala ya kusufu au kushufu, ya kupatwa kwa jua au kwa mwezi, mpaka likiachiwa hilo jua au mwezi basi. Na lengo la swala hiyo ni kuwakumbusha watu istighfari, kwa sababu haya ni matukio ambayo nadra yanatokea na katika alamati za kiyama pia vile vile.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo malengo ni kumfanya Muislamu akumbuke kwamba huu uhai ni wa kupita. Kama amefanya mambo ambayo pengine sio, basi ni fursa ya kukumbushwa. Ni kama tukio la kumkumbusha mtu kufanya istighfari.